Nipo na Marioo. Hongera bwana. Hongera bwana. Sasa utulie.
Hongera unanipa hongera ya nini Mwijaku?
Zikipita, nisikilize, zikipita siku wiki moja, zibua masikio. Hiyo ni utaratibu kama daktari hajakwambia au wazee. Nisikilize.
Unazungumzia nini?
Kisheria ukishajaliwa kuwa na mtoto ndani ya wiki moja unamzibua mtoto masikio.
Sasa mtoto si bado mtoto.
Tayari, tayari mimi habari za ndani nao.
Tayari
Daktari alo play party yuko. Tulia, hakikisha sasa Mungu ameshajalia, zibua masikio mtoto.
mtoto bado, hebu tuombe Mungu basi atufanyie.
Ukishazibua masikio pale tayari mtoto mnakuwa mmemweka huru, anakuwa anasikia. Sheria hiyo, kana wazee. Wiki moja lazima ukutane na mwenzio. Kisheria hiyo, mimi siongee kama sijui kiutani. Wiki moja baada ya kujifungua lazima ukutane na mwenzio. Mtoto unamzibua masikio. Ah! Baba mpya sasa ndio utaona raha ya kulea. Unajua sisi tushalea. Marichui ana miaka 13. Marichui ana miaka, Mungu asome miaka 13. Anakwenda miaka 10 sasa hivi Marichui. Kwa hiyo nina miaka 10 ya ulezi najua. Kaa na mimi nikupe tactics za kulea. Hakikisha mtoto anakuzoea. Acha kusafiri bila kuhakikisha mtoto analala kifuani kwako. Umeelewa? Hizo ni tips za mimi baba bora.
Inshallah, nitazifuata hizo akishakuja inshallah.
Mtoto ndio mtoto alale hapa, alisikie jasho lako. Mimi Marichui hata umwamshe saa 12. Mama na baba wanampenda nani? Dadi. Kwa sababu nilikuwa namlaza hapa. Namwacha nikisafiri analala hapa ndo nasafiri. Chukua tips hizo.
Kwa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa, sio mtu wa ovyo.
Hala.
Sema hana. Twende. Hana.
Hala.
Mtu wa maana kabisa, umeiva. Karibu kwenye familia bora ya ulezi.
Nakubali.
Achana na wanawake pembeni. Usije ukambemenda mtoto.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Usije ukambemenda mtoto. Hala. Niko na Marioo hapa ndugu yangu. Anakwenda kunipa hela kwenye gari. Ananipa milioni 2.